Wale wanachukua ile picha ambayo nilikuwa nasukumizwa na hawa ile tarehe 2, ilikuwa ni tarehe 2 mwezi huu, tarehe 2 mwezi huu hapa Kakamega, na ile ndio kesi ambayo nilishikwa na hawa wanaoeneza hiyo. Nafikiri wamechukua advantage kwa sababu ya siasa, kwa sababu wanajua mimi nimo mbioni pia natafuta kiti cha ugavana wa Kakamega, na yule anayefanya hayo na kuzungusha kila mali namjua, namwambia kome yake itashindwa. Mimi sikushikwa lolote, na mimi siwezi kutoroka Kenya hii niende nchi nyingine. Nasikia anasema mimi nimetoroka Kenya naelekea Uganda, nimeshikwa kwa boda. Kwani nini? Na mimi polisi anaweza kunifanya nitoke niende Uganda kufanya nini? Mimi ni Mkenya, ni mjumbe wa Kenya, nimechaguliwa Kenya. Ukitaka kunishika njoo unishike hapa. Na yule anayesema hayo nafikiri nitamchukulia hatua, na akijulikana ni nani lazima ashtakiwe, kwa sababu cyber, wale wanaitwa cyber goons, kinga wake anajaribu kutumia kutafuta wale wanaitwa cyber goons. Cyber goons ambao wanafanya cyber crime, kuja kumsambaza jina la mtu kwa uongo, kusema kwamba mtu ameshikiwa Uganda na mtu yuko Kenya. Utakuwa unasema nini ile? Kama DCI ana uwezo, kama DCI anajua kweli anafanya mambo ambayo inatakana afuate, ni kama haya watu ambao wanashughulika na mambo ya cyber crimes inatakana washikwe, wawekwe ndani, wahukumiwe, kwa sababu kuharibu majina ya mtu kwenye mtandao ni mambo ambayo hayawezekani. Kama unatumiwa, tutakuchunguza, tukufuate. Kama wewe ni DCI, kama wewe ni nani na unatumiwa vibaya, tutakufuata mpaka hata ukuwe nani, hata ukuwe IG, tutakufuata mpaka tujue wewe unahudumia Wakenya vizuri. Kwani sisi wote ni viongozi. Sio IG ndio kiongozi zaidi kushi. Mimi ni kiongozi, IG ni kiongozi, kila mtu anafanya role yake. Na mama mateso niliyopata nikiwa ndani ya cell tarehe 2 tukiamkia tarehe 3, na kuambia lazima tufanye kitu. Nafikiri mwananchi hata kama amefanya makosa astahili kulazwa kwenye simiti na baridi yoyote. Anawekea ndoo pale, anakunya pale, anakojoa pale. Surely hiyo ni mambo gani tunafanya katika Kenya hii? Kenya imepata uhuru na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ukichukua uongozi lazima turekebisha hali hii. Mambo ambayo nimeona kwa cell nikiwa Kakamega cell ni mambo ambayo inatakana human rights na wengine wote, hata wabunge, nafikiri naongoza wabunge, tuende kwenye cell zote tuangalie vile wafungwa wanatreatiwa vibaya. Kwa sababu mtu akiwa pale ni mshukiwa tu, hajahukumiwa bado, lakini ukiona mambo ambayo yako pale, wameweka taraso pale, mtu analala pale, hamna chochote, hamna maji. Na mimi nilikuwa kule masaa hiyo, masaa 24, hakuna chakula, masaa zaidi ya masaa 24, hakuna chakula, hakuna maji. Familia yangu inaniletea chakula, naambia siwezi pata chakula. Wanaletea maji, wanasema hawezi pata maji. Wanataka kuniona siwezi kuonekana kama nimeua. Mimi nimeua mtu? Mimi ni mwizi? Kwa hivyo ndio swala ambalo nataka lijulikane kwamba wanajaribu kutuogopesha. Wanajaribu kutudhulumu ndio tusisukume gurudumu la ODM. Na mimi nitasukuma gurudumu la ODM, natetea wananchi na bado tutaenda mbele.
Mimi hiyo maneno ya kushikwa leo nasikia leo, mimi sijajua. Jana tulishinda na Kizito kwa mkutano, leo tumekuwa naye kwa governor kwa maneno ya kupanga maneno ya vile watu na logistic, mapasi nini, mambo ya kushikwa sijasikia. Kama hiyo mtu ameongea maneno ni maneno yake. And you see in politics anybody can talk anything, lakini saa zingine uongee ukijua wakianza kufuatilia itakuletea problem. Otherwise mambo ya kushikwa ati Busia, mimi kama Habil Nanjendo Bushuru kutoka Butere sijawahi sikia. Tumeshinda na Kizito jana na leo tuko naye, tumekutana asubuhi tukao kwa gavana, na ndio sasa nasikia ati mambo ya kushikwa. Hiyo ni uongo ya hali ya juu kabisa, na kama kuna mtu anaendesha vitu kama hiyo, basi Mungu yuko na Mungu ako na njia, atapika watu wengine kiboko.